Hatua hii inachukuliwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi baada ya kuwepo kwa kusuasua kwa ujenzi katika maeneo haya ya ujenzi licha ya kuwepo kwa ongezeko la muda.
Anakuwa financial management. Anapokuwa analipwa certificate, hizo certificate hazionekani hapa site. Na pia wafanyakazi wengi sasa hivi hata wenyeji wa Butiama wanaogopa kufanya kazi na Comfix sababu hatoi pesa kwa wakati. Yaani ni bora aende kufanya kazi kwa Mchina kule, lakini sio hapa. Sababu kila siku kunakuwa kuna tendency ya kutokulipwa kwa wakati. Na bahati mbaya hata leo nadhani kulikuwa kama kuna baadhi ya watu kama kuna kamgomo kadogo.
Hapa kazi nyingi zimebakia ni za finishing.
Kuna gorofa linajengwa na watu wawili. Hiyo finish.
Mfano kwenye milango, mheshimiwa, tume subcontract kwa mtu Mwanza, ana fabricate milango yote. Baada ya hapo anakuja ana fix kama anavyofanya kazi ya frame.
Nakuuliza, kuna gorofa linajengwa na watu wawili.
Ndiyo. Hapana.
RPC kwa hebu sogea karibu hapo bwana. TAKUKURU. Hawa watu tunaondoka nao leo. Hatuwezi kufanya utani huu. Huu utani hatuwezi tukau entertain. Never. Huyu aliyekutuma ongea naye sasa hivi. Mwambie hapa kimeumana. Piga simu go. Si ndio kawaida yako?
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mara akawapongeza wakandarasi wengine ambao wamekuwa na kasi nzuri ya ujenzi, huku akitoa agizo kwa mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi ya Comfix Limited kufika eneo la ujenzi, huku makamu mkuu wa chuo hicho akisema chuo kitaendelea na mpango wa udahili.
Nakutaka hapa kesho kutwa hapa. La sivyo hao watu wako wote utawakuta ndani hapa. Kesho kutwa nakutaka hapa. Unanisikia wewe? Na uje na niliagiza uwepo leo. Kwa nini unanitumia wawakilishi?
Ni kwamba tutadahili wanafunzi na masomo yataanza, na uzuri kwa sababu tuna campus nyingine ambayo masomo yanaendelea. Kama kuna kitu ambacho kidogo kinaweza kikaleta changamoto kwa muda wa wiki mbili tatu baada ya wanafunzi kuripoti, tutatumia miundombinu ya ile kampasi nyingine.
Kufuatia kuwepo kwa kusuasua kwa ujenzi katika maeneo haya, mkuu wa mkoa wa Mara akaagiza kufanyika kwa ujenzi usiku na mchana ili kuhakikisha wanakamilisha ujenzi wa majengo haya na ratiba zingine za chuo ziendelee kama zilivyopangwa. Augustin Mgendi, Mara.
FM kutoka.